Septemba 22 kila mwaka ni siku maalum ya mnyama faru duniani, pamoja na maeneo mengine ambayo hutunza mnyama huyu adimu aina ya faru ambaye yupo katika kundi la wanyama waliopo hatarini kutoweka. Miongoni mwa maeneo ambayo yana faru ni eneo la hifadhi ya taifa Serengeti na hifadhi ya taifa Mkomazi. Maeneo haya yapo chini ya shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Katika siku hii maalum ya faru duniani, tumeona japo kidogo kuzungumza na wale waliopewa dhamana adhimu na akram ya kusimamia maeneo haya, hususan mnyama huyu aina ya faru. Pamoja nami nipo na kamishna wa uhifadhi shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, William Mwakilema.
Wanyama wapo na walikuwa kwenye hatari ya kutoweka, lakini serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii na hususan taasisi za TANAPA, Ngorongoro na sasa hivi TAWA kwenye maeneo tunayoyasimamia, hawa wanyama wapo na wanafanya kazi vizuri na wanaongezeka. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa Watanzania kwamba mnyama huyu alikuwa kwenye hatari ya kutoweka, lakini juhudi za serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zinazosimamia maeneo haya zinaendelea kufanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanyama wanaendelea kutunzwa na wasipotee tena katika historia ya wanyama katika nchi hii ya Tanzania.
Hifadhi ya Taifa Serengeti, Hifadhi ya Taifa Mkomazi ni maeneo ambayo yana faru. Mimi nafahamu na nafikiri iko hivyo. Mchango wa wanyama hawa kuwa maeneo haya katika kuvutia watalii ukoje?
Mnyama huyu ni mmojawapo ya wanyama ambao ni kivutio kikubwa kwa watalii. Tunapotaja baadhi ya wanyama ambao ni kivutio muhimu, na watalii wanapenda kwamba wanapoenda kwenye eneo moja, ikiwezekana waweze kuwaona wanyama hao wote katika eneo hilo moja, japo hao wanyama kwa upande wa Serengeti hawako kwenye uzio au sanctuary kama ilivyo kwa Mkomazi, lakini pia kwa jinsi ambavyo wanyama walivyo na wanavyoendelea vizuri, kwa sehemu kubwa watalii wanakwenda Serengeti hawajawahi kuwakosa wanyama hawa kaskazini mwa hifadhi na kusini mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo kama ambavyo wenzetu wale ambao wanawatembeza wageni wanauza pia kwamba kuna wanyama kivutio kikubwa watano, au kwa namna nyingine wanasema the big five. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida ambayo ukitembelea hifadhi ya Mkomazi, ukitembelea hifadhi ya Serengeti, una uhakika wa kumuona mnyama faru, mnyama tembo, mnyama nyati, mnyama simba na chui. Kwa hiyo the big five Serengeti wanapatikana. Kwa hiyo kionjo kikubwa na kizuri ambacho kinaongeza huko katika utalii ni pamoja na faru ambao wapo Serengeti. Kwa sehemu kubwa tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwatunza na waendelee kuwepo.
Hifadhi ya Taifa Serengeti, hifadhi bora kuliko zote barani Afrika. Hifadhi ya Taifa Mkomazi ni baadhi ya maeneo ambayo yana mnyama huyu faru. Kamishna wa hifadhi, labda tuende, ziko jitihada gani ambazo mnazifanya nyie kama shirika kuhakikisha wanyama hawa wanaongezeka, lakini vile vile watu wale wanaowatolea macho, kwa sababu upo ushahidi na historia huko nyuma, watu waliwatolea macho wanyama hawa na kwenye baadhi ya maeneo wakaisha kabisa.
Mnyama faru kwa kweli ni mnyama ambaye yuko kwa siku za nyuma alikuwa anapatikana maeneo mengi barani Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania, lakini pia hata nchi za Asia faru alikuwa anapatikana, lakini kutokana na imani potofu mnyama huyu amewindwa sana na kukaribia kutoweka kwenye uso wa dunia. Kwa upande wetu sisi Tanzania, ndani ya hifadhi za taifa, hifadhi ya taifa ya Serengeti na Mkomazi, tunaendelea kuwatunza hao wanyama kwa kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba tunatoa ulinzi kwanza kwa hifadhi zote, hifadhi nzima. Unapotoa ulinzi kwa hifadhi nzima, lakini na wanyama wanaopatikana kwenye eneo hilo pia wanapata kuwa salama. Lakini kwenye maeneo pia wanayopatikana, ziko jitihada pia za makusudi kuhakikisha kwamba wanyama hawa wanalindwa kwa kutumia mbinu mbalimbali ambazo zikiwemo pia hata za kiteknolojia, Lakini pia na za ukusanyaji taarifa dhidi ya changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza kupitia kwa watu wasio na nia njema kutaka kuangamiza wanyama hawa. Kwa hiyo sisi kama TANAPA ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunawalinda kwa kutumia mbinu mbalimbali.
Siku ya Faru Duniani, ujumbe wako kwa Watanzania na umma wa kimataifa ni upi, na hasa ukizingatia unayasimamia maeneo mawili muhimu yenye wanyama hawa kwa idadi ambayo haijatajwa, lakini umesema ni idadi ambayo inaweza ikaonekana kwa yoyote ambaye anafika kwa shughuli za kiutalii katika maeneo haya?
Viumbe vyote ambavyo Mungu aliviratibisha na kuviweka duniani vinatakiwa viishi, akiwemo mnyama faru. Kwa hiyo kwa watu mbalimbali wenye nia ovu ya kutaka kujitajirisha kwa kupata viungo mbalimbali ikiwemo pembe za faru kibiashara na kwa imani ambazo zinaonekana zinaaminiwa na watu mbalimbali, hizo ni imani potofu. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba kwamba jamii ya kimataifa tumlinde mnyama huyu, kwanza asiendelee kuwindwa, pili ikiwezekana hizo biashara zisifanyike za baadhi ya viungo vya hao wanyama, lakini tatu, jamii za kimataifa na mtu mmoja mmoja kuchangia uhifadhi wa wanyama katika maeneo ambayo wanapatikana ili tuweze kuendeleza wingi na uzaliano wa hawa wanyama katika maksudi na muktadha mzima wa uhifadhi.
Dodoma, nimekusikia na kukuona ukitaja ule mradi wenu wa kutoa majina kwa faru. Kuna application zozote mpaka sasa hivi?
Bado labda watu bado wanaendelea kutafakari, lakini ni jambo tu ambalo linafanyika maeneo mengine, na yote hiyo kama nilivyosema hapa, tunahitaji mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya usimamizi wa wanyama. Kwa hiyo kumpa jina mnyama huyo sio tu kwamba tunataka tu kutoa awe Doto awe Mwakilema, lakini pia kile unachokitoa wewe kinakusaidia kuwa karibu na kumtunza huyo mnyama na kumthamini kwamba anaweza akapewa hata jina aidha linalolingana na jina lako. Kwa hiyo tunataka kuonyesha umuhimu na thamani ya huyo mnyama ili aendelee kuwepo kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Sisi kama wahifadhi, nia yetu ni kutaka kuwarejesha maeneo yote yale ambayo walikuwa wanaishi huko awali. Kwa hiyo maeneo yapo mengi katika hifadhi za taifa na maeneo mengine ambayo ni mapori ya akiba. Kwa hiyo kikubwa, shime kwa Watanzania, tuendelee kuhakikisha kwamba tunatoa sapoti ya kutosha kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, na pale zinapopatikana taarifa ambazo zinaweza zikapelekea kuhujumu ustawi wa wanyama, sisi wahifadhi tuweze kuzipata ili tuweze kudhibiti hali hiyo. Kwa hiyo naamini jitihada ambazo serikali ya Tanzania inafanya kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, hususan taasisi zake za kiuhifadhi, idadi ya faru wataendelea kuongezeka kwa ajili ya kuwarudisha kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa yanaonekana awali, lakini kikubwa kwa nia ya uhifadhi, lakini pia kuwa kivutio cha utalii kwa watalii wanaokwenda kutembelea maeneo haya. Asante sana.
Keep the five alive. Hii ndiyo theme au kauli mbiu ya siku ya faru duniani mwaka 2023. Hii ni Kadoshi TV na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi na utalii. Ciao, always on time.